Yes, alama moja ugenini katika taifa ambalo wengine walipata alama moja wakidhaniwa watapata alama tatu. Mwananchi anainuka na alama moja, anarudi nyumbani kusaka alama nyingine tatu ili kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Wananchi wa huku wametoa sapoti kubwa kwa wachezaji kama ambavyo inavyokuwa katika nchi nyingine. Timu ikishakuwa kubwa inakuwa na watu wengi huku. Mara baada ya mchezo ninaye hapa afisa habari, meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Tuna mengi ya kuzungumza hapa tukiwa na shauku na furaha kubwa ya kupata alama moja ya ugenini. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hili begi langu hili.
Hili sio lako hili.
Ila nani?
Hili umesahau mpaka begi kaka? Kwani umesahau?
Ah. Langu kana oh, begi langu umelidairute na sasa silioni. Nimeliona hapa kwenye kazi. Bana, tuko vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuanzia safari yetu ya mwanzo kutoka Dar es Salaam fika Ethiopia, Ethiopia kuja Mali. Tunamshukuru pia kwa siku zote ambazo tumefanya training hapa na tunamshukuru pia kwa mchezo ambao tumeucheza leo. Tumepata alama moja ya ugenini, alama ambayo mwanzoni kabisa wa makundi tulikuwa tumefocus kuipata alama moja ya ugenini, either iwe Tunisia, iwe Lubumbashi Kongo, au iwe Bamako Mali. Tofauti ni kwamba kiwango kikubwa ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wetu leo kimefanya mashabiki waamini tulistahili kupata alama tatu. They are very right, na sisi kama uongozi na benchi la ufundi na wachezaji tumelichukua hilo kwenye positive side kwamba sasa fans wana trust tunaweza tukashinda mechi ugenini. Ni mchezo ulivyokuwa, unawezekana kama mwepesi hivi, lakini watu wanasahau kwamba huyu Monastir anayeongoza kundi letu na yeye hapa alipata alama moja, tena yeye alitoka nyuma, alitanguliwa akaja akasawazisha, ila sisi tulifunga, bahati mbaya dakika za mwisho akaweza wakasawazisha. Football ni game ya mistake, it's happen. Unaweza ukafanya mistake moja ukaadhibiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa alama moja, na niwaambie mashabiki wa Young Africans, hata ingetokea tungeshinda huu mchezo wa hapa, bado kushinda michezo ya nyumbani ingekuwa muhimu, sio? Unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi nguvu, akili na mawazo yetu tuyaelekeze Benjamin Mkapa. Tuna mechi mbili zimefatana, mechi za kuandika historia ya Young Africans kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu, mechi ya kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya robo fainali. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu ameweka shari, ameweka heri zake. Leo hii tumepata alama moja, amefanya watu wameshtuka kuona kwamba we have to fight more kushinda mechi. Kwa maana yake tutarudi Benjamin Mkapa kwa nguvu na hasira kubwa tuweze kupata alama sita pale nyumbani. Hazitakuwa rahisi kama hatutapata nguvu kubwa ya mashabiki wetu kuja Benjamin Mkapa. Waje kwa wingi, waje waisupport timu yao, na ninaamini kabisa inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunao uwezo wa kuvuna alama sita uwanja wa nyumbani. Shida ni kwamba kumekuwa na propaganda nyingi mitandao ya kijamii na mashabiki wetu sijui imekuwaje, imekuwa dhaifu, umekuwa wanayumbishwa na watu.
Unayumbishwa.
Yes. Sisi tupo kwenye position nzuri zaidi ya kwenda quarter final kama tutashinda michezo ya nyumbani kuliko timu yote ya Tanzania. Sisi kwenye position nzuri kama tutashinda mchezo wa nyumbani straight tunakwenda quarter final. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, tuinue vichwa juu, tutembee kifua mbele, tunakuja uwanja wa nyumbani tukajae kama tulivyojaa dhidi ya TP Mazembe, tuje mara mbili yake, tushinde kwanza mchezo wa Bamako, alafu tuje mchezo wa Monastir tukiingia mazima kusaka alama za kufuzu kwenda hatua robo finali. Naamini inawezekana, na kwa mahaba ambayo mashabiki wa Young Africans wako nayo kwa timu yao, tutafuzu robo finali msimu huu.
Nimeona wachezaji wetu mara baada ya mchezo kutamatika hawajawa chini sana. Naweza kusema labda kwa uzoefu waliokuwa nao kina Bangala, kina Ucho, wachezaji wetu kina Mwamnyeto walivyokuwa na uzoefu, kina Dickson Job, hawaamini kwamba safari yetu imekwisha hapa. Hapana. Hata na mimi nilivyozungumza nao, baadhi yao wananiambia mchele bado ndo upo jikoni, tayari kuna pilau tutalipika na litaiva. Kwa ulivyopata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na kwa namna ambavyo umewaona matokeo haya wameyapokeaje?
Kwanza wana kama players wana na mahala wanajilaumu kwa kushindwa kupata alama tatu hapa, lakini pia wanamshukuru Mwenyezi Mungu hatujapoteza. Unajua kuna tofauti ya kuondoka na pointi moja Bamako na kuondoka bila pointi. Umeelewa? Monastir ameondoka na moja, leo hii anaongoza kundi. Tumeondoka na moja tukishinda nyumbani na sisi tunapata pointi nyingi zaidi. Kwa hiyo players wanaamini Ingeweza kuvuna alama hapa, lakini hata moja wao wameichukua, wanasema hii alama moja inakwenda kutupa alama 10 kwenye kundi letu. Kama tutakwenda kupambana kwa moyo tuliopambana dhidi ya Mazembe, tunakwenda kuokota alama 10 kwenye kundi letu, na alama 10 ni nafasi nzuri zaidi ya sisi qualify. Kwa hiyo hakuna ambaye amevunjika moyo hapa. Players they are ready, they are ready kwenda kuitetemesha Benjamin Mkapa, kuvuna alama 6 na timu yetu kwenda hatua ya robo finali inshallah.
Ukipata nafasi ya kumnong'oneza shabiki tu pekee, ukimkuta labda shabiki ambaye amekaa chini, labda amesikiliza maneno ya mitandaoni, amesoma, unajua kuna watu wanaandika makala, amesoma, amesimangwa, amesemwa, yuko peke yake. Sasa Watu wanawatania bwana.
Unasema kwa nini shehe? Hapa kwa nini, kwa lipi? Kwa pointi moja? Yaani kupata pointi moja ugenini mko unasema basi wewe Yanga sasa hivi ishakuwa kama Real Madrid. Yaani pointi moja shekhe ya away unasema unachukia.
Sasa ndo nilikuwa nataka sasa ndo umemkuta ameinama, unamwambia nini?
Hapana, hapana. Yaani waambie mashabiki wa Young Africans, utakiwi kuwa na majuto hata kidogo, kwa sababu una mechi mbili za nyumbani za kwenda kupambana. Yaani sasa hivi wewe mwambie jirani yako ambaye ni mwananchi, mwambie mkeo, mwambie mmeo, sisi Yanga sasa tunakwenda Benjamin Mkapa kutafuta alama 6. Lazima tuonyeshe ukubwa wetu, tuonyeshe kishindo chetu Benjamin Mkapa, na tutaingia na moto huo, tutaingia na nguvu hiyo Benjamin Mkapa. Tutampiga Bamako pale, alafu tutakuja kufa mazima na Monastir. Na inshallah kwa quality ambayo tuko nayo, na mimi inawezekana, hakuna hata kitu cha kuhofia. Tuna pointi moja ambayo inatutafutia pointi katika zile 6 na 9 za nyumbani, tunapata 10. Kwa hiyo hata hiyo toka mchezoni kabisa, kwa sababu bado njia yetu imenyooka. Imenyooka hivi, yani nyeupe kama tishu, yani tunafika kabisa robo finali. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi shehe.
Ali, nakushukuru. Kampuni kubwa ya tumalize kwanza
Kwanza nimeona picha pale Jangwani kulifurika watu mpaka barabarani huku.
watu walidamshi.
Ni tuchukue fursa hii kuwapongeza sana mashabiki wa Young Africans. Nyinyi ni mashabiki wa mfano. Hii kampuni yetu ya Haya makubwa ambayo wanayafanya kwenye klabu yetu, sio tu udhamini wa 1.5 kwenye michuano hii, lakini kuongeza udhamini wa mashabiki wa Young Africans, kuangalia mechi pamoja ni jambo kubwa sana.
Familia sasa ni kama watu wamekaa sitting room wanaangalia mpira pamoja.
Tumekuwa familia. Yes. Kwa hiyo tuwape big up sana Haya, lakini tuwape big up pia mashabiki wetu wa Young Africans kwa kuitikia mwitikio mkubwa kuja pale, na naamini sasa morali yetu inaelekezwa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Bamako inshallah.
Merci.
Merci beaucoup.
Yebuku manake nini?
Watajua Wafaransa huko. Unaweza mimi tena?
Yes, alikuwa afisa habari, meneja habari na mawasiliano, akamwambia buku watajua wenyewe. Mimi naitwa Latan Abdulaziz. Hii ilikuwa ni hisia za afisa habari, lakini pia akielezea kwa namna nzima ambavyo timu imepokea matokeo yetu ambayo tumepata hapa jijini Bamako nchini Mali. Kesho safari itaanza, tutalala Ethiopia, kisha tutarejea nyumbani Dar es Salaam, tuendelee kutafuta alama nyingine tatu kisha tatu. Mambo haya mazuri kabisa katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Haya, kampuni kubwa ya kimataifa inayosambaza na kuuza vifaa vya kielektroniki, TV, AC na vitu kadha wa kadha. Mimi sina lingine la ziada. Nyuma ya kamera ni Frank Mpelumbe, nyuma ya maiki ni mimi hapa Alwatan. Kwa heri.